Unaweza, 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 ee Mwokozi, unaweza, ee Mwokozi, unaweza. Unaweza, unaweza, ee Mwokozi, unaweza, ee Mwokozi. Unaweza, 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 ee Mwokozi, unaweza, ee Mwokozi, unaweza. Baba, Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mchungaji Fikri Leha, tupo mbele zako jioni ya leo tukiwa tunaiungamanisha na madhabahu yako kuu mbinguni, na ushuke Yesu na uweza na nguvu, uje kutuhudumia kila mmoja mmoja wetu aliyeacha shughuli zake, aliyeacha mambo yake na kuja mbele zako. Asante Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu Mwenyezi, kwa sababu upo katikati yetu. Kupitia jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi, wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Shika kalamu yako na daftari. Leo ni siku ya 18 ya mwendelezo wa maombi. Nafikiri ni maombi ya kukaribisha mwaka wa 2025. Nikukaribishe moja kwa moja kutoka ukumbi wa kanisani. Ni kanisa la EAGT Vingunguti, Dar es Salaam, kwa mchungaji Fikri Jonathan, unayetupata moja kwa moja kwenye mitandao ya YouTube, Instagram, Facebook. Tunakualika kwenda pamoja nasi katika semina nzuri kabisa ambayo itakujenga kiroho na kukusogeza mbele za Mungu. Leo tuna somo zuri ambalo linamgusa mtu aliyeokoka pamoja na Mungu. Somo letu la leo ambayo ni semina ya leo, somo linaitwa maombi ya mahitaji mbele za Mungu. Tunazo siku 21 za maombi mbele za Mungu. Jana nimeelezea nini maana ya maombi. Maombi ni maelezo, kuomba ni kujieleza. Tuna maombi ya namna nyingi katika maandiko ya Biblia. Unapotaja maombi, kuna maombi ya vita tutakuwa nayo kesho. Kuna maombi ya shukrani, kuna maombi ya sala, kuna maombi ya dua, kuhamisha vilivyoshindikana au kuua au kurejesha. Kuna maombi ya madai, kuna maombi ya mahitaji. Sasa leo Tuanze na muhimili mkuu wa maombi namba 2. Muhimili wa kwanza wa maombi ni maombi ya vita. Muhimili namba 2 wa maombi ni maombi ya madai. Kila mtu hapa ana mahitaji. Sasa tutembee na somo hili katika jioni ya leo ya Alhamisi ili tuone Mungu anatufundisha nini katika maombi ya mahitaji mbele za Mungu. Kila mtu ni mhitaji. Mwanadamu yeyote anapoamka asubuhi ni mhitaji. Niombe mtazamaji wangu na wewe unanitazama moja kwa moja kutoka hapa kanisani, twende na somo hili kama Roho wa Mungu alivyotuandalia. Andika maombi ya mahitaji mbele za Mungu, Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 7. Semina yetu leo ni maombi ya mahitaji. Maandiko yanayotuongoza ni kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Bwana Yesu libariki neno li. Amina. Leo tupo kimataifa zaidi, ni tofauti na jana. Jana ulikuwa unapewa somo la kukuarati, kukuandaa ili upokee vinavyoendelea leo na kesho na kesho kutwa, na utunze vilivyoanza siku ya kwanza ya maombi mpaka siku ya jana ya 17. Uwe makini sana hapa darasani. Mahali ambapo hujaelewa nyosha mkono, na utampa hongera yule ambaye leo hakupata nafasi ya kuja. Sio pole, mpe hongera kwamba hongera kwa kukosa somo la leo. Kabla sijakwambia maombi ya mahitaji yakoje kwa mtu mwenye shida mbele za Mungu, kabla hatujaenda kuyachambua maombi ya mahitaji, tuone utofauti wa maombi ya mahitaji yakoje, utofauti wa maombi ya madai, utofauti wa maombi ya vita na utofauti wa maombi. Kuna maombi mengine huaga hata hayana maana, mtu anaombaomba tu. Sasa tuone, je, ni siri gani iliyofichama kwenye maombi ya mahitaji mbele za Mungu? Ni wapi ambapo wengi hawaelewi kuingia mbele za Mungu na hitaji? Ni wapi ambapo watu wameshindwa kufikia vile viwango vya kuingia mbele za Mungu na mahitaji? Sikiliza, kama unaweza kumwogopa mtu fulani tu mwenye wadhifa wa kawaida mtaani kwenu kwenda kuomba shilingi 10,000, Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Usione kwa sababu tumezoea, ni Mungu muumba mbingu na nchi. Si vyepesi na wala si rahisi kwenda kwake ukaomba na ukaja na kitu. Wengi wanaenda kwa Mungu wana shida, wanaomba, wanarudi bila kitu. Mwangalie mwenzako usoni, hata huyo anayekuangalia mtandaoni, mwambie na wewe mtandaoni ninakutazama. Sio kila maombi unaenda nayo kwa Mungu ukarudi na majibu kama ulivyokwenda. Wengi wanarudi bila majibu. Sema amina iliyoshiba. Yesu anawaambia wanafunzi wake mfano wa kazi. Kazi ni hakimu ambaye alikuwa eneo fulani aliyekuwa hatendi haki kwa watu wenye haki. Watu walimwendea wakidai haki zao, lakini aligoma. Lakini kulingana na zile shuruti za wenye haki, wanamshurutisha yule kazi Ambaye ni hakimu, maana wana dokumenti, wana data za watu wanaowadai. Aliamua kuwatendea haki zao. Yesu anasema kuna vitu vingine kwa Mungu, nisikilize, kuna mambo mengine kwa Mungu huwezi ukaomba mara moja ukapokea, huwezi ukaomba mara mbili ukapokea, huwezi ukaomba mara tatu ukapokea. Inabidi sasa mpaka Yesu aone kero. Sema amina. Sijui mnaeleweka nachokisema. Bwana Yesu, mbona hili jambo bado? Yesu, hili mbona hujanipa? Yesu akigeuka, hili bado. Akiangalia Ulaya, hili la kwangu bado. Akiangalia kwa Wasukuma, hili la kwangu bado. Yaani kuna vitu vingine, sema amina iliyoshiba. Ndio maana kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:17 amesema hivi, ombeni bila kukoma, na mstari umekwisha. Kwa kuna vitu vingine kwa Mungu sio rahisi. Kuna vitu vingine ni vya maana, ni vya thamani, inabidi uombe tena kwa nguvu. Sasa kabla tujaingia huko ndani ukaona mambo mazuri yalivyokaa, nilikuwa bado niko hapa, hata utangulizi sijafika, kwamba kabla sijakwambia maombi ya mahitaji yakoje mbele za Mungu, mfumo wake ukoje, ni nani mwenye haki ya kupeleka maombi ya mahitaji mbele za Mungu na akapokea, utamwona hapa leo. Sema amina iliyoshiba. Haleluya. Hebu andika utangulizi, production. Utangulizi. Kabla sijakuletea maombi haya yakoje, twende na utangulizi. Uwe makini, yawezekana somo la leo likawa sio refu sana, likawa fupi, lakini likakupeleka mbali na ukaangalia mpaka mwezi wa sita ukawa ni mtu wa tofauti na ulivyozoea. Yesu apewe sifa. Mungu ni wa kanuni, Mungu ni wa sheria. Ukipita nje ya sheria ya Mungu, nje ya principles za Mungu, hawezi akatenda jambo kwako hata kama umeokoka. Sehemu ya utangulizi, faida za kufanya maombi. Nataka nianze na vitu hivi kwanza. Kwenye utangulizi tuziangalie faida za kufanya maombi. Tuna washirika wengi makanisani, wao ni washirika wa nyimbo na sadaka na kusifu na kadhalika, lakini wengi ni wavivu wa maombi. Sasa ili ni mshawishi huyu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu na huyu mpenzi wa kanisa letu zuri kabisa la Vingunguti Dar es Salaam, kwamba nikuletee kwanza faida anazozipata mtu mwombaji. Tutaenda kwa mifano iliyoko ndani ya Biblia na tutamwona mtu mwombaji shetani anamchukuliaje. Mwombaji sana mbele za Mungu huwaga anakuwa na kitu kinaitwa ngao ya moto. Sijui kama hicho kitu nakielewa. Ngao ya moto, vazi lake linakuwa ni jeupe kupita weupe, lina metameta. Huyu mwombaji sana sio rahisi pepo, jini, mchawi kumgusa. Lakini mshirika yoyote aliyomo kanisani ambaye sio mwombaji ila anaomba, kuna mwombaji na kuomba vya kawaida, huyu ni vyepesi kuishi na jini mwilini mwake hata kama hana dhambi. Nishawahi kuambia hivi, ukiona mtu amedondoshwa na jini sio kwamba ametenda dhambi, ziko sababu kama nne. Ningelikuwa leo ninafundisha habari ya kuzimu, ndio ungeona huo mfumo. Kwa hiyo mwombaji, faida ya kwanza ya mwombaji utaipata hapa ni mwambatano. Sema amina iliyoshiba. Kamata kalamu yako na daftari sasa, andika. Wa kurekodi rekodi, weka simu yako wazi. Leo hata ikikupigia hapo sio dhambi, tumeomba kibali mbele za Mungu. Sema amina. Faida ya kwanza ya mwombaji kwa mwombaji, faida ya kwanza ya maombi kwa mwombaji anayoipata, faida ya kwanza ni kujenga na kukuza mahusiano mazuri kati yake ye mwombaji na Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu. The first benefit, faida ya kwanza anayoipata mwombaji ni kujenga na kukuza. Tuko sawa? Kujenga na kukuza ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wamejenga nyumba imeishia kwenye lenta, haina bati.
Ni kujenga na kukuza mahusiano mazuri kati ya mwombaji na Mungu. Ni kujenga na kukuza mahusiano mazuri kati ya kanisa linaloomba na Mungu. Tutaenda kwa ushahidi wa maandiko. Mtu akiwa ni mwombaji sana, huwaga anajenga na kukuza mahusiano. Nataka nikupe tu mifano ya kawaida na miepesi. Mtu akiwaga ni mwombaji sana, wengi waga wanaishia kupigwa na pepo la kiburi. Maana wale wengine wasiofunga siku tatu mfululizo 4 5, anaona kama kwamba hawana nini. Hamjawahi kutana vitu kama hivyo? Toka sawa sawa. Yaani anawaona hao wengine wasiofunga kama vile nothing plus nothing, siko nothing. Yaani hawa ni hakuna jumlisha hakuna, hakuna chochote. Shetani waga anawapiga mno. Tuna watu wanajitaka wana maombi. Kuna wana maombi makanisa tofauti tofauti. Huwa unakuta vikundi vya wana maombi vinapigwa. Maana wanapokuwa wana maombi wanajiona wako juu. Hawa nao wasiokuwa wana maombi kama vile hawajaokoka, hawana Mungu. Hatima yake huwaga ni mbaya kama hawajajua siri. Sema amina iliyoshiba. Shetani huwaga anamuogopa mshirika anayeombaga sana. Shetani analiogopa kanisa linaloombaga sana, na hili likiwemo. Hili linaogopeka kama hamjajua hiyo. Sema amina kubwa. Kanisa linaloomba huwa linajenga na kukuza mahusiano mazuri kati ya lenyewe na Mungu. Na Mungu hawezi akaliacha likapigwa mpaka likazofishwa, hapana. Lakini kanisa hilo huwa linakuwa na ngao ya moto inayolilinda. Hebu tuende kimaandiko kudhibitisha. Je, faida ya kwanza anayoipata mwombaji mbele za Mungu ni kujenga na kukuza mahusiano. Danieli sura ya 6. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10 hadi 30. Tutasoma tu kwa ufupi. Danieli. Bado niko kwenye faida, alafu nitakuja kwenye maombi ya mahitaji. Mstari wa 10 Biblia inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia vyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Hebu niishie hapo. Wewe unaandika katika Danieli 6 mstari wa 10 hadi 30. Hebu nikupe tukio hili. Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego walikuwa ni vijana wanne wakati mfalme Nebukadneza anaivamia na kuiteka Jerusalem mwaka wa 586 KK. Hawa jamaa walichukuliwa bado ni vijana, lakini walikuwa na malezi ya kiroho ndani yao. Walimjua Mungu hata kabla hawajatekwa kutoka nchini mwao. Kwa hiyo wakaenda na siri ya Mungu ndani yao. Wanafika kule hawakuiacha licha ya kuwa ni watumwa. Sema amina iliyo shida. Mungu akaangalia yale mahusiano ya Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawajamtenda dhambi, ila wamesababishiwa kupelekwa utumwani miongoni mwa watenda dhambi waliovunja sheria ya Mungu. Mungu alianza kumwinua mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza kumwinua alikuwa ni Daniel. Alimuinua. Mungu waga ni wa visa. Mungu anatumiaga visa. Mungu ni mtu wa sababu. Anaweza akataka kufanya jambo fulani kwako, lakini akatengeneza kisa ili kukufanya wewe ujulikane. Sema amina. Akampachika kwanza Daniel roho ya kufasiri ndoto ilikuwemo ndani ya Daniel. Sasa akasema Daniel atajulikanaje? Watanzania watamjuaje? Dunia nzima itamjuaje? Mungu kama hajatengeneza tukio kwako linalokuthibitisha mbele ya dunia, sio rahisi kujulikana. Kuna watu walifanya mambo makubwa nyakati zile, kwa sababu hawana matukio makubwa, hata kwenye Biblia hawajaandikwa, wapo. Sema amina iliyoshiba. Wakiwemo waliomfundisha habari za kivita Mfalme Daudi, bado analinda mang'ombe na makondoo kule porini. Sikiliza, Mungu akaangalia sababu, akaweka ndoto nzito Kwenye kichwa cha mfalme Nebukadneza, ndoto ambayo itawafanya waganga wa kienyeji washindwe kuifasiri. Ila aifasiri nani? Daniel. Kitendo cha Daniel kuifasiri, akapata nafasi ya kuingia ikulu. Ikulu hajakaa sawa, akapewa waziri. Akawa ni waziri mzuri kuliko mawaziri wazawa. Sema amina kubwa. Sijui tunaeleweka. Sasa kwa sababu alikuwa ni mwombaji, akapata kibali mbele ya mfalme na ana kibali kikubwa mbele za Mungu. Upo hapo? Hiyo ni Mithali 3 mstari wa 4. Wale jamaa akasema inakuwaje huyu mgeni? Yeye aja tuzidi sisi wazawa. Sasa tutengeneze mbinu ya kumuua. Tumuue kijanja. Ukifanya vita na kanisa linaloomba sana, wewe mwanadamu unayetutazama mtandaoni, ukifanya vita na kanisa linaloomba, jiandae kufa au kufanywa chochote na Mungu. Sema amina. Ukifanya vita na mtu aliyeokoka, aliyejaa maombi, wewe mchawi, sijui Freemason, sijui nini, hata kama ni biashara yake, jiandae kupigwa na Mungu. Huaga sio mtu wa ushuhuda. Ningekupa ushuhuda uliotokea kati ya mchawi aliyepanda kuroga kanisa fulani kule Songea Ruvuma, alipigwa kofi na malaika, bado hajaanza mambo yake huko, tusiendelee. Danieli akatengenezewa visa. Nataka nikwambie faida ya kwanza ya muombaji anayoipata mbele za Mungu, ambaye ni kukuza mahusiano na kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Wakamtengenezea mbinu, wakamwangalia hivi, Danieli tutamwezaje huyu? Sokoni haendi, kwenye vibarua hapigi, kwenye umbea hayupo, kwenye kahawa hanywi, japo kwa kahawa sio dhambi. Sasa tutafuta huko huko kwa mambo anayoyapenda ya Mungu wake. Wakamwendea mfalme Dario, bwana, huu mwezi tumeona tukusurprise mfalme, tunataka tukufanye Mungu atakayeabudiwa ndani ya mwezi huu. Lakini huyu Dario anapigwa kini macho, anayetafutwa ni nani? Daniel. Sasa bwana, tumekaa mawaziri, tumepitisha mswada, mawaziri wote akawauliza, na Daniel naye alikuwemo. Daniel kwenye kile kikao alikuwemo, kwa sababu aliona wanapanga vya hovyo hovyo, alinyamaza kimya. Sio kila jambo ongee, ukimya nao ni dawa. Sema amina iliyoshika. Wakapanga, tunataka tumpe surprise mfalme ili tumwabudu huu mwezi, sadaka zote zitakazotolewa ziende kwake. Wakapitisha ule mswada ukaonekana umekaa vizuri. Majinga yasiyoelewa, maana kuna wengine waliingiza wajua wakapiga makofi na vigelegele, ikatangazwa nchi nzima, jamani, kuanzia tarehe 1 mwezi huo Mungu wa mbinguni asiabudiwe, aabudiwe nani? Dario. Yale yale ya wenzetu Marekani. Wakaweka na tarehe. Sasa kila sheria huwagi na hukumu yake. Atakayeonekana na abudu Mungu mwingine, hata kama ni mizimu ya ukoo tofauti na Dario, adhabu iliyowekwa ni kutupwa katika tundu la nini? La simba. Daniel akawaangalia, yaani mimi naipendaga ni Daniel. Haya mambo mengine waga na kujaga, kuna mipako wake na shukaga. Hii ni semina. Sema amina. Unajua ukishajijua umekaa vizuri na Mungu, sema amen. Unaweza ukaligonga hata litreni bega, wewe sogea huko. Tuko sawa sawa? Daniel akaona wanapovipanga akasema hawa wanatafuta barana nani? Maana Mungu anasema hivi, ukimgusa aliye na mahusiano mazuri na Mungu, umegusa mboni ya nani? Daniel kimya. Akajua, nilikuwa naomba kidogo kidogo, sasa leo na mimi nitaweka kipaza sauti. Wao wamuombe Dario wao na mimi nimuombe Mungu wangu. E bwana wewe, sasa bikaanza. Wakaanza Dario wa Wajemi na Umedi, wewe ndo Mungu. Daniel na akafungua na madirisha, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu mkuu, wanadamu wote ni tope, wanadamu ni takataka, wewe ndiwe Mungu. Ile ibada yao walisimamisha, akasema tayari tulichokuwa tunakitaka tayari. Huyu anayefanya naye vita ameinuliwa na nani? Kwa mfano tulikwambia tayari kuna mtu amevunja sheria ya mwezi huu ya kukuabudu, tena mkimbizi, halafu tunashangaa umempa na nafasi kubwa, inakuwaje? Kengele kagonga. Kumbe nilikuwa sitafutwi mimi kupewa heshima, aliyekuwa anatafutwa ni nani?
Hiyo alimtegemea sana Danieli, maana Danieli alikabidhiwa kwa Dario na mfalme Nebukadneza. Akasema huyu muweke kwenye enzi yako, roho bora ya Mungu iko ndani yake. Unatamani kuwa na roho bora ya Mungu ndani yako, ni lazima usimame katika mfumo wa maombi ili kutengeneza urafiki mkubwa na Mungu aliye hai. Sema amina. Unaweza ukaligandisha jua hata siku 7 na dunia ikakuelewa. Mbona hutaki kufanya vitu vikubwa? Sikiliza, tia wamechukia, wamehema. Sasa wale wasiojua na wenyewe wamechukia. Ina maana yameabudu Mungu wao. Mbona Mungu wa wao kuwatetea? Mbona walipigwa na wakauawa na hekalu likachoma moto? Mungu gani? Daniel aliletwa, unajuaga kuletwa mkuku mkuku mpaka mbele ya mfalme. Bado Daniel hakuongea. Daniel hakujibu lolote. Sema amina. Kanyamaza kimya, wakaanza mfalme huyu tena ni waziri, amevunja sheria ya Wamedi, amesali Mungu wake wa Ibrahimu na Isaka badala ya wewe. Wakamuuliza Daniel vipi? Akanyamaza kimya. Anasubiri takalo kuwa watakutania kwenye hukumu. Usitishwe na maneno ya wanadamu. Simama kwenye maombi. Anasema atapambana na adui zako. Sikiliza. Mfalme alizungusha kuanzia ile saa 8. Unaona kesa anavyozungusha. Anazungusha ili amnusuru Daniel. Zungusha saa 8, saa 9, saa 10, 11 vikachachama. Vikasema mfalme umeshaweka sahihi. Kama unatuletea vya kuzungusha wewe na Daniel inabidi mtangulie wapi? Maana na utakuwa umevunja sheria wa Medi na Wajemi. Kwa na wewe inakuhukumu kutupa shimoni. Bora ungesema na mimi tena nitupe kwenye shimo. Kama mhalifu yeye, huyo hapo. Daniel wakakamata kimya. Unapenda niendelee au niishie hapo? Kwenda kutupa kwenye tundu la simba. Mimi nalipendaga lile malaika lenye mabawa 6, macho 6, sijui na miguuni 6, sielewi. Linaitwaga serafi. Achana na ile mashine. Kina mabawa mawili ni ya kuabudu Mungu, utukuzwe. Haya mawili ni ya kuruka. Haya mawili sijui kazi yake ni ipi. Sema amina. Yaani ile jamaa waga haligeuki. Yaani likiondoka ni, yaani kipita ni hapa ni hapa. Wakati wao bado wanajadili, Mungu ameshalituma liko kwenye zizi la simba. Mabawa yako hivi mtakatifu. Simba akasema, hey, ina maana leo kuna ibada. Akasema, wewe tulia mtaona. Humu leo kuna ibada. Na nyinyi msikalie ujinga, ombeni mtolewe kwenye shimo. Mnakaa kwenye shimo. Mabawa yako. Simba akasema, jamani ni hatari. Kamata Danieli, lango likafunguliwa, mfalme amefumba macho. Wakatupa Danieli mpaka chini ti. Yule malaika hakumuona. Masimba yote yakaja mikia juu. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Tulionewa. Tulionewa. Tena akasema haya si ndio wanasemaga yanakulaga watu. Mbona sasa haya ni ragi haya? Anapita karibia na masimba yanafanyaga yani kama vile yanamuogopa na shoti fulani hivi. Sema amina. Mungu ametuma utisho kwa sababu Danieli ni mwombaji, alishajijengea umaarufu, ametengeneza urafiki na Mungu mahali popote. Sema amina iliyoshiba. Anaposema tutapita katikati ya maji hata tugarikisha, hatupiti kienyeji. Ni lazima kwanza tujifue katika maombi ya kuwa na urafiki na Mungu aliye hai. Tutapita kwenye moto, tutapenya. Tukipita mwenye kansa tunapita, kisukari kikisimama tunapita, madeni. Maana kuna wengine walishatunga na wimbo, tapita kwenye maji sitagarikishwa. Harufu ngapi? Mwaka unaisha tunakula tu, utagarikishwa. Kwani gharika Nuhu hawakuzama? Wenyewe walikuwa hawaombi. Sema amina. Asubuhi alfajiri, Dario wa kwanza saa 10 kwenye tundu. Danieli, ninajua wewe una urafiki sana na Mungu. Huyu ni mpagani alielewa kitu hicho. Je, Mungu wako na mwabudu ameweza kukuokoa? Daniel akasema, mfalme, mimi niko hai. Toka jana Daniel hajasema, akasema leo asubuhi. Na sikuwa nakosa mbele zako wala mbele za Mungu. Hawa simba tumelala tunacheza huko mpaka asubuhi. Kwa kiwewe mfalme alirudi na kimbia na joho linapepesuka ikulu. Askari, piga king'ora, piga king'ora. King'ora akasema mfalme alikuwa mwehu nini? King'ora kikapigwa, maliwali wote, mawaziri wote, Aje na silaha. Na wale jamaa walioleta vita na mwombaji wote wakaja. Kwa bahati mbaya wakaja na wake zao, kwa bahati mbaya na watoto. Mfalme akasema, jamani, nataka foleni yote hii twende kwenye tundu la simba. Daniel yuko mlima simba yuko haleluya, haleluya. Wanasema tayari ameshiba Daniel, subutu, hatufagi mpaka kwa kibali cha nani? Daudi alitangaziwa kifo akakijibu pale pale akasema sitakufa bali nitafanyaje? Kufa si ukiamua tu, kwani kufa ni lazima? Kwani Elia alikufa? Usikariri. Usikariri. Acha wapagani ndio wakariri. Sisi tunamjua tunayemfuata. Sisi tunamjua tunayemwabudu. Na anaweza kafanya mambo ya kushangaza ulimwengu. Daniel akasema, mheshimiwa, niko salama. Ehehe. Waliopeleka uongo tayari miguu imeanza kupishana, wa kushoto naenda mbele, wa mbele unarudi nyuma. Yaani miguu haieleweki. Hivi huyu jamaa hajaliwa tu. Hii inakuwaje? Hili la huku linahama, hii inakuja ili hili. Yaani hali sio mbaya. Halafu mfalme alivyo mshamba, sio mshamba mfalme, akasema wale mawaziri wote muwe mbele. Danieli, na toka nje, unayemwabudu Mungu aliye hai. Kikaja kikasimama kwenye lango la simba. Misimba ikaja hapo. Inamwaga Danieli. Haleluya. Nenda, nenda, we ni mlokole. Lazima mapepo yakubali kwamba tumeokoka. Lazima kuzimu ikiri kwamba sisi ni mali ya Yesu aliye hai. Sema mimi niliyoshiba. Piga makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Kuzimu, kuzimu lazima ipige sauti. Simba wakapiga sauti. Huyu mtu hastahili kuliwa, ni wa Mungu aliye hai. Sema amina. Vikapunga na mikia kaambia bai, waambie watuletee ng'ombe na mbuzi. Tuna njaa toka jana hatujala. Maana walijua watakula Daniel. Sema amina iliyoshiba. Daniel anatoka kaanza kuwasalimia. Jamani, kwa jina la Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, sio huyu Dario pale pale mbele ya Dario, sio huyu. Hii ibada kuanzia leo ivunjwe ya kumwabudu huyu. Ni Mungu. Yeye mwenyewe alikataa akasema kuanzia leo jamani, kila mtu asali Mungu wake anayemjua. Asali Mungu wake anayemjua. Haya mawaziri njooni hapa. Nataka niwape zawadi kwa kutunga ibada nzuri. Wake zenu tupo mheshimiwa, na nyinyi kila mtu nyuma ya mume wake na watoto tupo. Leo nawaongezea mishahara, kaa nyuma ya mama yenu. Safu safu, sema amina. Ule mstari wa kwanza katolewa amri, askari fungua lango la simba. Anatangulia baba, anafuata mke na watoto wote shimoni. Hii mbegu tukiiacha itatutengenezea Mungu mwingine feki, Mungu mwingine bandia. Hii mbegu haitakiwi. Hawa kundi la kwanza likazama, kwani simba waliimba tena? Ilikuwa kimya, sukuma wote. Huyu ni mtu aliyekuwa amejenga na kukuza mahusiano mazuri na nani? Tuko sasa, hebu tutoke huko. Huyu ni mtu mmoja mmoja, twende kwenye kanisa lililomuomba Mungu. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 19. Hili ni kanisa kama nilivyo mchungaji wangu, hii principle usiache. Hii principle. Siku nyingine unatafuta na Gangara nipo, tunakuja tunakaa tu humu, ni sherehe. Jamani, mwatu toki, anaenda Mbagala naenda, wakurudi anarudi. Si unajua tena. Gideon aliambiwa tafuta askari wakapige Ai. Ni Gideon. Ni Gideon alipeleka walioenda kupigana 600. Ni Gideon ni Yoshua.
Wakanywa maji kama mbwa.
Wakati wakasema sasa wapitishe kwenye maji. Wakaenda askari wengi. Wengine wakapiga magoti akaweka na silaha chini. Huyu hafai, aende Mbagala kuuza nyanya. Atakuta nchi imekombolewa, aje ale mema ya nchi. Sema mimi. Sikiliza Matendo ya Mitume 12. Angalia kitu hichi. Hii ni faida ya kwanza ya maombi kwa waombaji. Hebu niende haraka haraka. Jana tulienda sana, leo tusiende mpaka kule kwa jana. 12 Matendo ya Mitume mstari wa kwanza, sikiliza kitu hicho. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi Akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia katika mikononi mwa vikosi vinne vya askari waine waine wamlinde, akitaka baada ya Pasaka, yaani Jumamosi, kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hebu sikiliza huu moto, nikuletee huu moto, nikuletee huu moto. Wewe sema amina. Hatuimbi, wala usitoe macho, hatuimbi. Kuna mambo fulani yameshashuka. Taka nikuletee huu moto, huu moto. Kanisa, hebu sema kanisa. Haya, haya, na wewe waka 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 waka. Eh bwana, haka uniwekee tu katakuwa kanaimba kwa baadaye. Sikiliza. Mfalme Herode si mnamjua? Aliyeuawa na michango ya tumboni mwake, ndo adhabu aliyompa Mungu. Alikufa kwa michango, ndo iliyomnyoa. Mungu anaweza katuma hata sisimizi zikakuua tu kitandani, sisimizi. Si unajua Nebukadneza aliwahi kuwa ng'ombe miaka 7. Wayahudi wakasema jamani, hili kanisa halifai, hili kanisa linatuharibia tamaduni za Kiyahudi. Sasa mimi mfalme nataka niingie kati, hao wana kanisa niwasambaratishe. Akakamatwa Yakobo. Sema Yakobo. Aliuawa kwenye uwanja, sijui niite kwenye uwanja wa mpira Yerusalemu mchini. Shika kwanza. Watu wamejaa, akasema si ndio wale wanafunzi wa Yesu? Ndio hao hao. Jamani, afanyweje? Akatwe upanga. Kikakatwa kichwa hadharani. Yeah! Kichwa kikadondoka kule. Unajua kichwa cha mtu kikikatwa haraka haraka kinaenda kinaongea. Kilienda kinaongea kichwa cha Yakobo, Yesu, Yesu nimeuawa. Yesu ni kichwa linadunda dunda. Yesu nimeuawa. Yesu wale wanafunzi waliobaki walishika vichwa, walilia. Na shetani aliingia ndani ya Herode ili alizofishe kanisa. Hawakuwa na mtetezi, raboshaka. Palikuwa kimya, wala Mungu hakusema kwenye tukio hilo. Alinyamaza kimya, wala Yesu hakusema, wala Roho Mtakatifu hakusema. Wanafunzi wote wakaingiwa na hofu. Watu wakaanza kumpongeza Herode, umefanya vizuri. Wanatupigia kelele, umefanya vizuri. Wanatunyima kunywa pombe, umefanya vizuri. Herode akaona kumbe hii ni nzuri, Hii ni nzuri. Sasa akatafuta anayefuata nani? Kiongozi wao ambaye ni nani? Petro. Akatafuta ka upenyo, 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 upenyo. Ulikuwa ni mwezi wa 4. Upenyo, upenyo, upenyo. Kakamatwa Petro. Alivyokamatwa Petro akapelekwa gerezani. Alivyopelekwa gerezani wakamfunga. Askari anajifunga pingu hapa, anajifunga na kwenye mkono wake. Askari anajifunga pingu kwenye mguu, anafunga na mguu wa Petro. Huu Petro akawa katikati ya pingu. Huu mkono una pingu na mkono wa askari. Huu mguu na pingu na mguu wa askari. Huu mguu na pingu na mguu wa askari. Huu mguu na pingu na mkono wa askari. Maana hata kujikuna hawezi. Mpaka muombe askari na yeye aruhusu. Wamemshika. Sema amina.
Sifa na utukufu, tunyenyekee mbele zako, kupa manukato ya maabudu, Mfalme.
Hey.
Haleluya.
Shika. Hali ya hewa sio nzuri leo. Hali ya hewa hapa tunamgusa Mungu kwenye macho. Sikiliza. Wakati Petro amekamatwa, ile mishirika iliyobaki 10 na walikuwa 9, maana Yuda alishakufa, si ndivyo? Yakobo kanyongwa, Petro akakamatwa, wamebaki 9, akiwemo na Roda na wengine waliokuwa wameokoka okoka, wakaenda kujificha kwenye nyumba ya Petro. Sikiliza maombi walioyasema, nisikilize kwanza. Wakasema, Mungu na Yesu huko mbinguni mnatusikia? Mungu akasema tayari kumekucha duniani. Wote wakachungulia. Akasema tumekusanyika washirika wote. Hili ni kanisa la kwanza ambalo Yesu umeliacha na huna hana miezi 6 umepaa kwenda mbinguni. Sasa sikiliza. Petro amekamatwa na hapa tupo kwenye nyumba yake. Sisi washirika tunaomba kwa juhudi asiuawe. Yohana, Yakobo amekatwa panga hadharani, na sisi tulishuhudia Yesu kusema chochote, Mungu linyamaza kimya. Sasa sikiliza, Alhamisi. Kama atakatwa kichwa Yesu, uhesabu duniani huna kanisa, utakuwa umeshindwa. Unajua kuna maombi mengine ya kibabu. Tutarudi kwenye mambo yetu. Maana utakulisha tuachia mambo sio kweli. Akichinjwa Petro sio. Yeah. Yeah. Hey. Niseme nisiseme? Yaani kitendo cha maombi haya hakutuma serafi. Unajua malaika mkubwa mbinguni ni nani? Mnamuelewa? Yule jamaa ana urefu wa futi 7 na milimita 8, ana nywele za uzurungi zinataka kufanana na suti ya mchungaji wangu hapo, zimelala huku, anaitwa Mikaeli. Yule jamaa ni jemadari wa vita, sema amina. Anapanga huaga halikamati linatembea hewani. Shetani alishapigwa mara nne mbele ya yule mtaalamu. Sema amina iliyoshiba. Maombi ya wanakanisa yakiwemo na Vingunguti raporabashinda labasika yakaigusa mboni ya Mungu aliye hai. Akasema Mikaeli, Herode hajui, askari hawajui, wanajua amekamata. Leo mmekwama. Likaitwa Mikaeli nini? Kasema kuna vita kati ya Herode na kanisa, kati ya Herode na Petro. Nenda gerezani, tunamtaka Petro. Sema amina. Wamekazana, akiuawa Petro usihesabu washirika. Akiuawa Petro tunarudi kwenye gongo zetu. Akiuawa Petro tunarudi kwenye hirizi zetu. Huo sio mtetezi. Yaani kuna maombi mengine unajua hata mtoto anaweza akakuomba kitu mako kamaonea huruma. Mama andaji na njaa. Andaji sija njaa wanafunuaga na tumbo, angalia tumbo. Sija tumbo sawa. Tumbo sawa. Lile jamaa likashuka, sema amina shiba. Yalikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Askari wako macho wanamlinda Petro. Mimi naipendaga li Mikaeli, sema amina shiba. Yule mtu achana naye, we mtaje tu, akija hapa huu mlango mdogo huu wote na mimi nikiwepo tutagombania hapo kutoka nje barabarani. Hapo nje. Wewe mtaje tu. Bwana we. Jamaa kashuka, hata alikuja na panga. Unajua kule magereza huwa kuna lile ligeti la kwanza lile la kile chuma kinainuka, maana unaingia kwenye himaya, kwenye eneo la nini? La gereza. Sasa yule malaika alidondokea kule kule kwenye lile chuma nga. Nikamwona lile chuma likaongea, sio mimi, ni mfalme Herode na wale askari. Lile chuma likanyenyuka, jamaa likapita, nywele zimeanguka juu, macho yanawaka moto. Unapenda kumwona malaika mkuu? Unapenda kumwona? Unapenda kumwona? Sema amina iliyoshiba. Piga makofi kwa Yesu aliye hai, huyu kamanda wa vita. Sijasikia makofi na vigelegele. Hili ni kanisa la moto. Piga makofi na vigelegele, ni moto wao. Sema amina iliyoshiba. Rabo shanga la masiku la masaka. Huyu ni Mungu aliye hai. Bora ukisikia utukufu unashuka, unabonyeza, usikae kusinzia hapa. Angalia. Sema amina iliyoshiba kwa Yesu.
Tumekuja mbele zako tena, mfalme wa amani.
Shika basi. Sikiliza. Gati likasema I am not me, sio mimi. Likafunguka, jamaa likapita. Likaja nga kuna ule mlango wa chuma. Kwenye gereza kuu kuna mlango wa chuma. Ukitoka mlango wa chuma unaingia wa mbao. Ule mlango wa chuma askari wako pale ya kaunta hawaelewi. Mavyuma akasema sio sisi. Hili la kule kafunguka likaenda kule. Hili pita sio sisi. Mbao zikashtuka, hey, umefika. Umefika sio sisi, na zenyewe zikafunguka. Sisi askari wanajiuliza hii milango mbona inafunguka funguka tu? Nani anayefungua? Sema amina shiba. Lazima vifunguliwe vilivyofungwa mbele yako. Anapoingia malaika kwa maombi ulionayo siku 21, lazima ziache mageti wazi, lazima ziache magonjwa yamekuachia, lazima ziache shetani amekukimbia. Sema amina iliyoshiba.
Kupa manukato ya maabudu, mfalme. Haleluya.
Unapunguza na besi. Lile mlango la mbao la ndani likaachia. Askari wakasema milango mbona funguka funguka, kuna nini? Halafu ikifunguka malaika kiingia inajifunga. Unabaki unachungulia kuna nini? Lile la chuma likafunguka, akaingia kwenye open space ya gereza. Magereza yote makubwa yana open space. Akakatiza mle, anatafuta selo ambayo Petro mtumishi wa Mungu amefanyaje? Kule kanisa linaomba, wanasema Bwana hatukubali. Akikata kichwa tunarudi kwenye gongo, akikata kichwa tunatafuta vimini vyetu, maana tunajua tulikokuwa tunavinunua.
Sema amina. Lazima yako maombi ya kumgusa Mungu kwenye mkono. Unamgusa Mungu kwenye mkono, anasimama. Akisimama mambo yanasimama. Sema amina iliyoshiba. Ule mlango wa sero ukasema wewe ni nani? Sio mimi, wanaye humu ndani, wanaye humu wakute. Ehehe. Jamaa likafika mba, pingu zikasema ah, ni wewe. Pingu ile imeshika mkono wa Petro ikafunguka mba, ikafunga mkono wa pili wa askari. Sema huyu ndo alikubali kumlinda, ngoja tumshike mwenyewe nga. Askari akishtuka, na ile nilitoa nga. Nga. Kikampiga Petro kwenye mbavu. Simama. Wewe nani? Hii ni ndoto. Anifuate. Hivi wewe ni nani? Wewe nifuate. Mlango ukamuuliza mahali ukamwambia, umemwona? Ndio huyo huyo, nenda naye. Askari hawaelewi. Wanafikiri amefungwa Petro, kumbe wamefungwa wenyewe. Kuna vitu vingine Biblia haijavisema, lakini ukivifuata kwa ndani utakutana navyo. Mpaka lango kuu wanafika pale, akaunta kikamuuliza, hivi wakati unakamatwa ulikuwa na nini? Nilikuwa na mkanda, tafuta humu mkanda wako. Ndio hufunga. Kingine nilikuwa na mayeboyebo, si unajua ile masado za zamani. Haya, unaweza ukajua. Kingine nilikuwa na shekeli 50. Chukua na shekeli 50 ya kununua mandazi kesho. Kingine haya, geti funguka. Petro yuko nyuma. Kule mijamaa ipo, hatukubali, hatutaki. Yaani kuna vitu vingine unamwambia Yesu, hili sikubali, sikubali kuishi kwenye nyumba ya kupanga, sikubali kuchelewa kuzaa. Yaani kuna vitu unamshawishi. Biblia imesema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate nini? Tamaa. Sema mimi niliyoshiba, nyosha mkono juu, hutaki kukata tamaa. Mungu ni hakimu wa shida ulizo nazo. Yesu ni hakimu wa matatizo ulionayo. Hutaki kukata tamaa. Don't you waste your hope. Lile geti la chuma likamwambia, umemwona? Halijafungua. Haya, nenda naye, likafunguka lenyewe. Likajifunga. Mikaeli akamwambia Petro, nenda nyumbani. Nenda, nimetuma tu kuja kutoa gerezani. Hivi vitu vinaingia kwenye kichwa chako. Hivyo wewe huna shida kuliko aliyokuwa nayo Petro. Kwa nini Mungu asimtume hata malaika basi Gabrieli? Mpole mpole yule aliwahi kushikwa na mashetani kule angani wiki 3. Yalimng'ang'ania, somo la Jumamosi. Yakamdaka asipeleke majibu. Sema mimi niliyoshiba. Atume basi hata malaika tu mmoja mmoja aje kusalimia ingalau na umuone. Maana Yesu yake akija utazimia. Aliwahi kutukuta nikiwa na wainjilisti wangu, kila mtu alitafuta pa kujificha. Yesu tunayemwabudu. Sema amen. Hili ni kanisa lililomuomba na. Hii ni faida ya kwanza kwa kanisa linaloomba, kwa mtu anayefanyaje? Anatengeneza mahusiano makubwa na nani? Mgeukie mwenzako uso, mwambie we, shida huna maombi ya kutengeneza urafiki mkubwa na nani? Mshike mkono hivi. Na wewe nakushika. Ukisinzia hovyo hovyo ni kukuamsha. Wewe leta mkono. Mshike mkono. Mwambie kuanzia leo uwe na maombi ya kuanzia saa 7, saa 8, saa 9. Haya maombi ndio yanayomshindaga shetani. Andika faida ya pili. Jamani hapo mmenielewa hamjanielewa? Faida ngapi hiyo? Faida ya pili kwa muombaji. Somo letu sio leo, sio refu leo. Faida ya pili kwa muombaji, huchochea moto wa Mungu katika vipawa alivyonavyo mtu huyo. Faida ya pili, mtu kama naomba sana, ile karama alionayo, kama ni ya kuombea watu wanapona, kufufua marehemu, kushuhudia, kufanyaje, ile karama unakuta inawaka moto ndani. Tuko sasa. Anakuja mchungaji, mimi nataka niende Ilala, nasikia kwenda kushuhudia. Nenda tu, huko ni hatari. Jamani tubuni. Wewe huombi ni kuchanganya viazi Ulaya, viazi vya Kiha, ndizi za Bukoba, ndizi za Kiha. Haya mambo hayaendi. Sema amina iliyoshiba. Hebu tuende kwanza Mithali 18 mstari 17 mstari wa 8. Faida ya pili ya mwombaji, huchochea karama alizonazo.
Mithali 17. Hebu tusome mstari wa 8. Anasemaje huyu? 17:8. The Bible inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila ageukapo hufanikiwa. Kipawa. Hebu sema kipawa. Hapa wote tuliomo humu, na wewe unatutazama kwenye YouTube, na wewe Mama Rose uliyeshika kidevu, kila mtu ana kipawa. Sema kipawa. Kuna wengine tu hapa mnaweza mkawa ni wababe kuliko hata Gangala wa Gangala, kuliko hata mhubiri mkubwa wa EAGT ambaye yuko mbinguni Moses Krola. Sema huchochei. Sikiliza. Katika somo la jana, kama utachochea kipawa chako wiki kwa wiki unakula mara tatu. Baba Mtakatifu, wewe omba tu maombi haya. Baba, ninachochea karama yangu, karama ya maombezi, karama ya kuponya. Nikipita karibia na mchawi anadondoka. Karama yangu nikikaa karibia na kahaba, mapepo ya ukahaba yanamdondosha. Baba, nataka yaani utakuwa ni hatari. Tuko sasa. Kila mtu kuna kazi alionayo ndani yake, lakini haiwezi kaonekana maana haichochewi. Jamani, ukitenga maharage kwenye jiko na moto wenyewe wa kuni, moto wangu unawaka, halafu ukifika nje ya jiko unafunga breki, unabaki kwenye kijinga. Usiposogeza maharage haya hivi. Tupo sasa? Mnanielewa? Hii ni siri ya moto wa nini? Wa kuni. Moto wa Roho, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mungu unachochewa, sio kama wagesi ukiwasha umewasha, na wagesi nao unaongezana. Tuko sasa? Na wa umeme nao unafanya hata gari nalo lina moto namba 1, moto namba 2, ndio hiyo gia namba 1. Namba 1 mkitoka hapa namba 1, basi litembee namba 1 mpaka kufika Arusha, mtafika Mtondogo. Liko kwenye namba 1, G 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 G. Lakini akitaka muwahi anaongeza yanga yanga namba 2. Chochea karama ulionayo. Tunahitaji kuona kwaya praise ikisimama hapa ikisifu, mapepo anasema tunaondoka. Jamani, tunaondoka, tunaungua. Praise wakati mwingine laleni humu siku tatu ili mumsifu Mungu katika roho na kweli, na mumuombe Roho Mtakatifu asiwape michezo ya kidunia. Kuna michezo ya kidunia ya kikuzimu. Mchungaji wangu, hii michezo ukiiona fukuza. Wanachezaga sijui hivi, toa kabisa. Mara nini? Toa. Na andiko litakalo kulinda ni Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna ya dunia. Tuko sasa. Kuna vinyimbo vingine hawa walimu tunawatafutaga mitaani huko. Anaangalia ilivyoimba bendi fulani, mwanamuziki fulani, maigizo fulani, kama mwaka ule walipoingia Botswana. Kila kanisa sasa ni nganga nganga. Yaani shetani waga anacheka hivyo, hao jamaa wanaona, wanaomba, wanaelewa, wanashikia. Msifuatishe namna ya, bali mgeuzwe mjazwe nini? Roho. Hii ni Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1:6. Timotheo wa pili 1:6, kuichochea nini? Karama. Na Matendo ya Mitume 4:29 hadi 31. Hebu tusome Timotheo haraka haraka. Haraka haraka. Timotheo wa pili 1:6 anasema hivi. Anasema wa pili, anasema mstari wa 6 ndio huo hapo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyomo ndani yako kwa kuwekewa mikono na mchungaji Fikirini Jonathan. Uichochee. Kuna watu mlikuwa mnaimba kwaya hamuimbi tena. Kuna watu mlikuwa mnashuhudia hamshuhudii tena. Kuna watu mlikuwa mnaenda kutembelea wagonjwa Muhimbili, hiyo ni karama, hamwendi tena. Kuna watu, yani hakuna mtu ambaye hana kazi. Sema amina. Tunataka kwa praise ikisifu hapa wote tunaanza kulia. Siku zingine hata neno lisihubiriwe. Yaani mnanena kwa lugha we. Kuanzia ile saa 5 mpaka saa 9 bado mko de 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 de. Iliwahi Asifiwe. Tukaanza dede, nikasimama na Biblia, jamani, Bwana Yesu asifiwe, watu hapo de de de, nikasema basi tunapiga dede mpaka mwisho. Sema amina. Haleluya. Mtu ule upako kisha anajikumuta mguu anaenda wapi? Ndivyo tulivyomaliza ibada. Chocheeni karama. Karama haichochewi kwa kusoma neno. Karama inachochewa kwa kuomba. Yeye mtakapoomba, we hebu funga tu hata siku 4 mfululizo. Hata kama ni masaa 12, unaanza kuona na mwili unabadilika. Unahisi kama ungekutana na jini unaanza kupiga hata kichwa. Sema amina. Tuko sawa sawa? Na ndio maana unapofunga uwe makini, shetani anahamiaga nyumbani. Unafunga siku 3, katoto kadogo kuliko kazaa kanaharibu maombi, siku natoka kana kukoroga, unanuna, unakapiga mpaka unagafirika. Vyote vinaishia wapi? Hujawahi kutana hiyo? Vyote vifanya ola. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu. Faida ya tatu ya maombi kwa mwombaji. Huleta majibu. Bana, kwenye hii ya pili hii, ngoja niangalie. Ngoja niangalie. Safi. Kwenye hii ya pili hii kwamba huchochea vipawa. Turudi kwanza pale. Wanafunzi wa Yesu wale jamaa walikuwa sio waombaji. Unajua story hiyo? Wao walijua kwa sababu wako na Yesu mara Dekapoli, mara Galilaya, mara Tiro, mara kwenye mtumbwi, mara samaki zijae, basi wao wakawa hawaombi. Wanafunzi wa Yohana wakamfuata Yesu, Yesu bwana wewe vipi? Mbona sisi na Yohana tunafunga, wewe mbona wanafunzi wako hamfungi? Yesu akasema jamani, bado wana bwana harusi, kuna haja gani ya kufunga? Sherehe inaendelea. Subiri bibi harusi atoke nje, aanze kupiga vibarua vya chumvi na huyu bibi harusi utamwishia. Sasa hawa jamaa kwa sababu watu waliwazoea, hawaombi wanafunzi wa Yesu. Yesu mwenyewe wakati mwingine analala mlimani anaomba, ni Yesu wenyewe wanakoroma. Mama mmoja wa kizungu aka Mkananayo akawaletea binti yake mwenye ugonjwa wa kifafa. Sasa waona wanatembea na Yesu. Bwana mwanangu. Wakaja sasa wale jamaa hawanaga maombi. Kwa jina la Yesu tunashinda naye, wewe pepo toka. Ndio povu linaongezeka tu. Mwachie. Wakazunguka wote kina Mathayo. Kwa jina la Yesu tunashinda naye. Hebu toka wewe chini. Wengine wanaweka mikono kama vile Yesu anavyofanya. Muna. Wakaona hii kesi barabarani. Mmoja mmoja kama vile anaongea na simu, kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Akabaki. Sasa wakakutania mbele. Akasema hii kesi hii imekuwaje hii? Mbona Yesu wetu anafanya tu hivi inatokaga? Haya ombi yale mamjamaa ilikuwa hayaombaki, yenyewe ni kula tu. Yaani miaka 3.5 ilikuwa ni kula mpaka tumbo linakula kama mfuko wa sarufi. Yaani ni kula, hayajawahi funga yale mamjamaa wakati Yesu yupo. Miaka 3. Ndio maana siku ya Yesu akafanyia sherehe. Akawa surprise na mikate na misamaki samaki, hapo tukabaki baharini. Wazee wa kula. Sasa wakatunza siri. Hawakumwambia Yesu kwamba tumeletewa kesi, tumeiacha barabarani. Yule mama naye hakukoma. Sasa kesho yake sasa wako na Yesu, huyu mama huyu hapa ndio kwa inaangalia chini tayari. Hii so inabumburuka hii tayari. Ya yule mama moja kwa moja kwa Yesu. Bwana nisaidie. Oh, kaangalia pembeni kama vile Habibu. Kasema jana nilimleta mwanangu kwa wanafunzi wako. Tayari sasa wameomba we. Wamemwacha barabarani na povu. Mpaka nikatafuta kuta ndo nimembeba kumrudisha nyumbani kwangu. Hawa hapa. Sasa tumekwambia useme sasa. Sasa wewe si ungemuomba tu kusaidia, sasa unakuja hapa kusema, sasa unakuja kusema tena wewe. Sisi tunaweza tukaviacha sasa tukarudi kujivulia samaki. Jua yale mambo jamaa alikuwa hayakuokoka, Yesu aliyaokota okota tu pembeni ya bahari. Sema amina. Yale mambo jamaa alikuwa hayakuokoka, yaliokotwa. Kwa hiyo tunajua mtu wa kudaka twende. Yaani atakusumbua kweli. Mara siku nyingine vinatoroka, Yesu anavirudisha meno wapi? Tumeenda kuvua bwana mambo yako hapa ndio hayaeleweki eleweki hapa. Haleluya. Yesu akasema achia pale pale haya mzima. Akaondoka. Yesu amechukia. Walipofika kule kwenye kanyumba kao, kuna nyumba alikuwa anakaa Yesu na wale jamaa. Yesu amenuna. Vinatazamana. Inaonyeshana mzee amechukia ili tukio hili.
Petro Bwana msipitwe. Akasema mzee, lakini nataka tuulize hivi inakuwaje wewe umesema tu kwa jina lako mwenyewe vimeenda? Si jana mpaka limeletwa butwa. Limeleta butwa. Kubeba mtu liligoma, inakuwaje hii? Hebu tuambie siri. Mathayo 17 mstari wa 14 hadi 21. 21 nasema hivi, namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ni mhubiri huna maombi, utahubiri injili kavu sana, utakimbia kwenye hela. Panda mbegu utainuliwa, Bwana atakuinua. Oh, haleluya. Hana ishara, miujiza na maajabu yako kwenye msingi wa maombi ya kushindana kati ya mhubiri na Yesu, Yesu na mhubiri. Sema amina ulioshiba. Hii ndio faida ya pili. Kwa wale watu wainjilisti mnaotaka tu tunaendaga Mbagala wapi, Gongo la Mboto, Bagamoyo wapi, anza kujifua kwenye maombi. Tofauti na hapo, jamani, wahubiri waga wanalogwa kwa jukwani. Mimi nishashuhudia kwa macho yangu haya haya mimi mwenyewe. Sema amen. Faida ya tatu, nikitoka hapo takuwa ninaenda kumalizia kwenye maombi ya mahitaji. Faida ya tatu kwa muombaji, huleta majibu kwa muombaji mwenyewe pamoja na watu wengine. Naomba nifafanue hili. Faida ya tatu kwa muombaji, huleta majibu kwako muombaji, na yale majibu huwaga yanasambaa mpaka yanawagusa na wengine ambao hawajaomba. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 23 hadi 30. Paulo na Sila walipokamatwa wakapelekwa gerezani, hali ni mbaya. Wakaona hapa sasa tuanze sifa, halafu mwishoni tumalizia na nini? Na maombi. Wakamsifu kwanza Mungu. Yesu, Yesu wewe ni mwema Bwana, Bwana wa mabwana, unatenda miujiza, tumepigwa na makofi leo kwa sababu ya Injili. Alipomaliza kuimba akageuza, lakini Yesu tumepigwa na hatujala na madonda yanatuumiza, tunatokaje humo? Wewe Bwana, mbona unatutelekeza sasa? Ili kazi lako tutaliacha. Vimesifu alafu vinaanza kulia. Saa 8. Mimi nampendaga Mungu na Yesu jamani, sema amina. Nampendaga Mungu na Yesu, sema amina. Nampendaga na Roho Mtakatifu. Usiongeze sana, punguza tena. Sema amina. Unajua Mungu kumbe ana askari wengi bwana. Alituma tetemeko. Hivi unajua tetemeko linaishiji wapi? Tetemeko linakaa wapi? Hebu mtu mmoja anyoshe mkono tu ajibu. Tetemeko linakaa wapi? Hakuna hata mmoja anajua. Askofu wetu usinyoshe, wewe unajua majibu. Tetemeko linakaa wapi? Wewe linakaa wapi tetemeko? Bahatisha tu unaweza kupata. Linakaa wapi? Hamna. Tetemeko linakaa wapi? Sasa kumbe majibu mnayo alafu mnakaa chapa makofi kwa Yesu. Tetemeko linakaa ardhini. Hii ni mitambo ya Yesu ametega huko. Alivyoona hawa jamaa wamefunga, wanataka watoke. Leo situmi malaika wala situmi nani. Tetemeko likatika nao, kafungue gereza. Kafungue. Nikufungua, anafungua mlango upi? Kuna mlango namba 32 ndo Petro na ndo Paulo na Sila wamo. Mengine tetemeko kasema hamna. Ili niwaonyeshe mimi tetemeko, makufuli yote nadondosha chini. Yote, halafu lile komeo ndo nafungua tuna 38. Kaka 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 makufuli yote kaka kaka mlango ngwa. Maombi majibu yamefanya. Kuna mfungo ambaye kujua kwamba Paulo na Sila wameomba. Kuna mfungo ambaye kujua. Wafungwa wote wakajificha kwenye kakorido. Vijamaa ndio vikakazana. Moto umewaka, makomeo yamedondoka. Ding ding dang dang dang. Askari magereza, mkuu wa gereza mbio. Mkono juu na panga. Jamani mwesa tunaambia wewe awaga hatutorokagi zizi, hatutorokagi njoo. Tumeenea wale wale mlifungia wangapi? 38. Haya 36 wale pale. Sisi wawili tuko hapa. Unasemaje? Akasema jamani, kwa maombi yenu na mimi mwenyewe nimeshuhudia. Sasa twendeni nyumbani kwanza mkanywe chai usiku. Mimi natamani mchawi mmoja aliyekutesa siku moja kununulie mbuzi ule.
Nilikuwa nahubiri sehemu fulani, mchawi mmoja akaokoka, akaniletea kilo 3 ya nyama na kilo 3 ya mchele. Mama mchungaji akasema, mtumishi, hii nyama itakuwa sio ya ng'ombe. Akasema iwe ya ng'ombe, iwe ya bata, iwe ya nini, lete tu tuile kwa jina la nani? Amesema vinavyokuja mezani tusiojihoji, kama kitakuwa ni kidole la nani, weka hapa. Sema okoka, sema amina. Lakini ilikuwa ya ng'ombe. Kwa hiyo faida ya tatu ya maombi kwa mwombaji huleta nini? Majibu. Ukiona umejibiwa alafu unajua peke yako, yaani majibu yanakuja kwako mwenyewe, hayo majibu ni sido. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie kama Mungu amekujibu halafu yaani ukae nayo mwenyewe, hiyo ni nini? Sido, fake. Sema amen. Baba, naomba nifunge ndoa. Ukifunga ndoa si wote tunakula wapi? Jamani, kwa kweli ameomba Mungu amefanya. Binti mmoja alizaliwa tu miguu tuko hivi. Ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Lakini huu miguu wote umekula posteni. Hakawezi kutembea. Bwana we, dada zake wameolewa, wakubwa wameolewa, kenye kako nyumbani. Kijana mmoja amepiga suti nyeusi. Baba, naomba mke. Helelelele. Wewe Yesu ulisema tuombe mke. Akaletewa kale kale kamekaa kama nungunungu kwenye kichuguu. Akasema haya majibu gani? Kwa jina la Yesu ya nyamaza tu. Siku nyingine akafunga tena. Baba, mke mwema atoke. Kamekaa kama nungunungu vile vile. Siku ya tatu kale kale. Akasema hivi, wewe Mungu vipi? Vipi huyu ndo umeomba mke? Huyo ndo nimekuchagulia. Usoni ni balaa, ila miguu hii maiki nene. Jamaa kavaa suti, majibu yanaposhuka mpaka na mtu mwingine atafanya atajua, mpaka na wachawi wanajuaga yule mlokole amejibiwa. Yaani na mashetani anajuaga yule mlokole amefanyaje. Hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie majibu yako yatakaposhuka muda mfupi, Dar es Salaam nzima itajua. Sema amina. Sio majibu yetu tunajua peke yako. Nimejibiwa na Mungu, mbona sisi hatujaona? Nitakupa andiko. Sikiliza. Jamaa kaenda kuchumbia, hodi karibu. Ewe kijana vipi? Ah, Esther nimemkuta. Wakamwambia hivi, kwenye gorofa zimeyumba au? Esther yupo. Huyu wa hivi. Akasema wa nini nimekuja kuchumbia? Waliokota mikoma, majembe, mapanga. Toka! Unatuletea simanzi hapo. Jamaa kaondoka. Bwana Yesu, sasa mbona nimekimbizwa? Unasemaje? Kwenye ndoto kale kale tena. Akarudi mara ya pili. Wakamkimbiza. Mara ya tatu akasema huyu kijana mwacheni, akili yake haijakaa. Wakasema kwa hiyo umekuja kuchumbia yeye. Bebeni Esther kama furushi. Si mnajuaga yale mafurushi ya waya. Hivi yumbu. Ngaa wakaenda wakakatenga sebuleni. Maana hata kwenye kiti akakaagi. Yeye akakaa kwenye kiti. Bwana, mimi nimekupenda kwa jina la Mtakatifu Yesu. Mimi au unakuja kunisanifu? Kakalia. Kasema wewe futa machozi bwana, wewe ni my sweet, my sweater, my baby, my baby show. Kaa kimya. Sawa. Hivi na mimi naweza kuolewa? Kasema wewe tulia. Jamaa, sasa nakuja nichukue jibu nasemaje? Wawaambie wazazi. Kakaweka kikao sasa kina baba na mimi nimepata mchumba. Akasema huyo huyo huko huko. Ni kama mmependana nendeni. Jamaa alikarudi kuchukua majibu. Ah, wamekubali, wamesema kama umenipenda basi tuende. Akasema mimi natoa mahali. Jamaa kaenda kuuliza mahali, wakasema si mahali hatutaki. We kaandae sherehe, mahali hatutaki. Si umempenda yeye? Maana unaweza kukala hiyo hela yako alafu katurudishia ndani ya wiki hizo. Ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo niandae tu sherehe. Eh bwana, hiyo harusi ilikuwa na watu, sema amina iliyoshiba. Jamaa ndoa ikatangazwa kwa zikajiandaa, likashona lile lishera. Tunajua ile mashera zamani ilikuwa inashonanga sio haya leo special. Wakatafuta shera na yaya wake na lele. Jamani, watu wamejaa mpaka madirishani. Mle ndani hamna pa kukaa, jasho la Dar es Salaam ni dogo. Tuone kamekaa kama tu. Kwaya zimeimba, wengine wanalia. Hivi wanaweza kuolewa hivi? Mwingine ana miaka 47 hajaolewa. Sasa yani, inaweza kupata mchumba mimi bado hakuna. We Yesu wala hamna kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana we. Pale mchungaji ana siwaga wanawavikaga pete, wanapitisha na maombi. Hapo ndo watu walizimia, sherehe ikawa sherehe mara 800. Wamekaleta hapa mbele na mume wake amesimama kako kama furushi, kichwa kiko huko. Wamekaleba kanangani balaa. Vile vya zamani bado na nani hazijaja hizo nywele za mkopo. Sema amina.
Wakamuuliza kwanza mume, ndo walianza kawaida sana anza kwa mwanamke. Bwana Jafet Ngenda Vyanga vya Mgoye, uko tayari kumuoa Esita kuwa mke wako? Ndio. Watu, jamani amejimaliza huyo. Akaenda mara mbili tena, ndio. Mara ya tatu, ndio. Wakakageukiana kenyene. Esita kudumbagula na mkonikoni, upo tayari kuolewa na Jafeti? Ndio. Kwenye shida na raha utamtunza. Wakasema mchungaji hamna, atamtunzaje huyo atembee? Kakasema kwenye shida na raha ndamtunza. Aliyosema Baba, katika jina la Yesu. Mimi Mungu jamani. Unajua? Walianza kuona lile gauni kule chini na gagagaga, kumbe yuko ananyanyuka bwana. Gagagaga. Baba wengine wakaanza, anasimama, anasimama mchungaji, fungua macho. Anasimama mchungaji. Mchungaji anasema amina, ameshalingana na mume wake. Sema amina iliyoshiba. Majibu yakashuka, watu wote wakayaona. Majibu yatakapokuja, askofu wangu, Dar es Salaam nzima ijue, Tanzania ijue, Uganda wajue, Kenya wajue, Nairobi wajue. Majibu yakishuka kwa jina la Yesu wajue, majibu yakija wajue, wajue kwa jina la Yesu.
Malaika juu mbinguni wanakuabudu wakisema, Bwana wastahili. Mimi ni nani nisikuabudu Mungu mwenye nguvu?
Watu waliozimia pale, baba yake alikataa mahali, alianza kudai mahali, naomba mahali, akasema Bwana ulisha saini.
Asante Jehova.
Bibi harusi alitoka na tembea, zilimbaga nyimbo zake, ana melemeta, ana melemeta, wengine wanalia amelemeta, ana, yani kilio kile cha furaha. Tamani majibu yaje, uliye na kucheka, uliye na furaha, Bwana anapojibu.
Kama wewe Yesu, nani mwenye upendo kama wako? Nani?
Jamani, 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 sema amina. Oh! Wewe fundi mitambo, hebu nashikilia hapo hapo, ngoja kwanza, ngoja kwanza kidogo. Tunaweza tukajikopa hebu dakika chache tu, chache tu hivi. Huu wimbo umeenda wapi jamani? Na wewe wimbo rudi. Hebu simama kidogo dakika mbili. Vigelegele kwa Yesu. Tuone namna hiyo. Press wako wapi press? Tuone kitambaa. Hamna, inaimba yenyewe. Inaimba yenyewe. Inaimba yenyewe. Tujane. Kwa Yesu Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Sijasikia vigelegele Vingunguti. Vigelegele kwa Yesu.
Praise rudi. Tunataka live. Nimebakiza kipengele cha dakika 10, ndio maana naimba sana. Piga piga ngoma ile tu. Nisikie vigelegele. Nimemwona anapendeza. Nimemwona anapendeza. Nimemwona, nimemwona anapendeza. Nimemwona. Tunashuka. Anapendeza. Shuka. Nimemwona anapendeza. Tunakuinua. Amen. Tunakuinua. Amen. Tunakuinua. Amen. Tunakuinua. Jumapili mimi mwenyewe ndo praise. Makerubi walishajaa huko. Nani unaitwa nani? Makerubi walishajaa. Kila mtu sasa hapa hajaji. Majibu yanaporudi, nani anajua? Wewe na watu wengine. Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18 hatusomi. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30 hadi 39. Elia akamwambia Ahabu, nataka leo tuweke mashindano tujue Mungu wa kweli ni yupi na Mungu wa uongo uongo ni yupi. Sasa mashindano yetu tunataka madhabahu ngapi? Mbili. Ya Mungu wa Baali na Mungu wa kwangu peke yao. Sasa tunatuma maombi mbinguni, kila mtu kwa Mungu wake. Kama na nyinyi Mungu wenu yuko mbinguni sawa, kama naishi nyuma ya mlima sawa, ila tunataka kila mtu Mungu wake atume moto. Ule moto wa Elia ulipokuja, hata mfalme Ahabu aliuona. Mapepo alifanyaje? Mungu anapokujibu kila mtu ataelewa. Amen. Dakika 10 zetu zile, andika sehemu ya kwanza. Naenda kumalizia, wala usiogope. Sehemu ya kwanza, maombi ya mahitaji mbele za Mungu. Nisikilize kwa makini hapa. Hapa ndo kwenye kiini cha somo letu. Shika kwanza, najua roho yako iko na dogodogo. Amen. Amen. Yaani sikwambia wakati tunaimba mpaka tunalia, tunanena kwa lugha. Si uliona mama Gangale kwa ameanza kuruka ruka. Amen. Tuliimbaga askofu wangu kule kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Nimemwona amezaliwa horini mwa ng'ombe, Bwana amelazwa, amezaliwa Bwana. Kama vile tutaka kwenda mbinguni siku ile. Yale mamjamaa yale yana mangu. Niwaambia haturudi tena huko, tulikuwa huko. Wakasema hamna mtu arudi tena mwaka kesho. Ambia tunaenda kwetu Vingunguti. Sema amina shiba. Hebu mchapie Bwana makofi mengi mengi. Hivi vitu Mungu anga anavipendaga hivi. Sema amina. Andika sehemu ya kwanza, maombi ya mahitaji. Nisikilize hapa, ni dakika 5 na pengine nitaelezea dakika 5. Anasema hivi, maombi ya mahitaji mbele za Mungu yapo kimfumo wa madai. Shika kwanza kinanda wasikilize vizuri rafiki yangu. Maombi ya madai mbele za Mungu mfumo wake ni wa kimadai. Nataka nikuelezee hichi. Yawezekana umeomba muda mrefu majibu hayaji. Sio kila kuomba tu mpaka ujue kanuni ya maombi hayo. Maombi ya madai aliyoyasema Yesu katika Luka 18 mstari wa kwanza hadi 17. Luka 18 mstari wa kwanza hadi 7. Maombi ya madai yako kimfumo mbele za Mungu.
Mfumo wake ni wa kimadai. Yaani unaomba kama vile kumdai Mungu na sio kama vile unamdai. Sikiliza kwamba unafanya kazi yoyote ya Mungu katika huduma yoyote. Nisikilize. Mwimbaji, shemasi, kuombea wachungaji, sijui nini. Hapa kanisani kila mtu ana kazi, sema amina. Yaani hata kumwambia jirani yako Jumapili twende kanisani, umefanya kazi ya nani? Yaani kumwambia tu rafiki yangu Jumapili uje twende kanisani, hiyo ni kazi ya nani? Umeingizwa kwenye mfumo wa maombi ya mahitaji mbele za nani? Mungu hatoaji bure kwa mtu yeyote aliyeokoka. Ndio maana anasema hivi, kila mtakatifu duniani anatakiwa awe na kazi ya kufanya mbele za Mungu ndani ya kanisa. Kuna mwingine kazi yake ni kuiombea madhabahu. Baba, madhabahu na mchungaji na mama mchungaji walinde. Hiyo ni kazi yake. Mwingine ana kazi ya kuombea watakatifu wote duniani. Baba, dunia yote, Marekani. Hiyo ni kazi. Mwingine ana kazi ya kuombea wachawi waokoke. Hamuoni kama kazi ni nyingi? Baba, wachawi wanawanga sana, waokoke. Hii ni kazi. Sasa nyinyi mlisha kariri ni kuhubiri tu, ni kuimba tu, ni wazee wa kanisa, ni mashemasi. Wewe kuna kazi nyingi. Mwingine ana kazi ya kwenda kutembelea wafungwa gerezani. Tuko sawa? Sasa unapokuwa unafanya kazi yoyote mbele za nani? Yoyote, msiangalie uchungaji. Kazi yoyote mbele za Mungu. Unapokuwa na shida, unahitaji uwanja, chochote kile, unaombaga hivi. Mnanisikia kile? Ndio maana nakufundisha somo hili. Usikae kanisani bila nini? Kazi ni nyingi. Unaweza kupata kazi ya kuwa unamsalimia tu mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji, umemkaje? Hivi jana mlikula nini? Tulikula dagaa za Mwanza yake 5,000 hapa. Hiyo ni kazi uliyopewa. Sasa unapoingia kwenye maombi, unaomba hivi: Baba, katika jina la Yesu, naitwa fulani bin fulani, kanisa la EAGT kwa mchungaji huyo. Mimi naomba uwanja kwa sababu kazi yangu kanisani ni kuombea wafungwa gerezani. Unapokuwa unaombea wafungwa gerezani, una haki ya kutendewa lolote na Mungu. Shangaa waimbaji hapa, maisha magumu, kila siku mnaimba tena madhabahu. Hivi mnalielewa? Wewe unapiga kinanda, hata pikipiki unayo ya kwako nayo. Mbona hudai? Kinanda linapigwa mpaka tunakula maupako hapo. Hudai. Ninaeleweka ninachokifundisha? Ndio maana Yesu anasema katika Luka kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Akatoa na mfano yule mama aliyeng'ang'ania. Kwa hiyo kama hujajua kazi yako ni ipi kanisani, hata pia kuomba utashindwa. Mwangalie mwenzako swali, muulize, hivi wewe kazi yako ni ipi kanisani? Amekujibuje? Hawajajua. Hebu twende waraka wa kwanza wa Yohana sura 3:22. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3:22. Twende kwanza huko. Unasikia mchungaji wangu? Hii ndio siri. Mungu hatoi bure. Angekuwa Mungu anatoa bure, basi Kaini na Abeli angewabariki bila kutoa sadaka. Maana walikuwa bado ni limbuko la kwanza. Upo hapo? Yule rafiki yangu wa jana yule. Yule we una kazi gani? Unajua ile kazi yako ndio inakuwa ni sehemu yako ya kupokea nini? Mshahara. Mungu anasema hivi katika Mathayo 18, hamtumikishi mtu bure. Tuko sasa. Kama serikali za duniani zimewaajiri watu na zinawalipa wafanyakazi wote, kwa Mungu ni zaidi. We mama mwenye kitambaa, kazi yako kanisani nini? Unasikia kama watoto wanapiga kelele huko, sio mpaka shemasi. Sisemi mtu aende, unakuwa unawanyamazisha watoto, acheni kelele, ibada inaendelea ndani. Hiyo nayo ni nini? Nakalia kushangaa shangaa hapo, unachelewa kujenga gorofa, wakinga wanajenga tu, wakati mikazi iko mingi hapa, mishahara ya kumwaga kutoka kwa Yesu. Kwani tumekujaje Dar es Salaam? Sisi tulikuwa na hela, tumekuja kibabe, lakini ni maskini. Sio maskini. We have a special job, presence of God. That is why God has brought us here, Dar es Salaam. Sema amina. Hii ndio maswali watu wanajiuliza. Hivi wewe Gangara umetokaje kwa Waha? Umekwenda kwendaje wewe? Sema amina. Najua kazi niliyo nayo. Mama mchungaji, mama yangu sikiliza, nakuibia siri. Nilipokuwa na wengine wanafanyaje? Kazi ulionayo ni kubwa. Dai unapoomba.
Baba, mimi mama mchungaji, si unajua kazi yetu, tunaomba nini na nini. Mungu anamlipa mtu kulingana na kazi alionayo mbele za nani? Niseme nisiseme? Mnajuaga kidekio? Twende Wakorintho wa pili kwanza. Timotheo wa pili kwanza. Ukaone kidekio. Timotheo wa pili sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 20. Timotheo ya pili anasema hivi, sura ya pili mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, na vingine vina heshima na vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Umo nenda gorofa lolote utakuta kitu kinaitwa kidekio mopo. Kile kidekio bwana, mtoto akiharibu mambo sebuleni pale kinaitwa kidekio. Kidekio njoo. Anasdeka, anadeka, anadeka, anadeka. Akimaliza kinapotupwa wala hakioshwi. Kinaenda kinatupwa mbali kama vile hakina heshima tena. Lakini mambo yakiharibika kidekio tena kinafanyaje? Pale kwenye nyumba yetu tuna lile limbanio lile la kupikia ugali wali. Sufuria likichemka analikamataka kwa heshima na taazima. Ila ugali ukiiba sasa, juzi nilitaka na kunikata kwenye mguu. Bwana, mbona limetupwa mlangoni? Halina heshima tena. Sema amina. Kwa hiyo usije ukakariri kwamba ni mchungaji tu na mwinjilisti na askofu sijui na mtume na nani. Wewe unajiona sio mchungaji, yawezekana ndio unafanya madhabahu iendelee kutoa vitu vya muhimu, maana unaiombea. Mwinjilisti mmoja akafa. Yule mwinjilisti alikuwa anahubiri viwete wanatembea, kumbe yeye haombi. Kuna kabibi kizee ndo kanaombaga. Sasa kale kabibi kizee umri kaenda, muda wa kufa ukafanyaje? Kakafa. Mungu akasema sasa kama kaka bibi kizee kamekufa ndo kalikuwa kanaombea mwinjilisti. Huyu mwinjilisti anabaki duniani kwa lipi? Na yeye aondoke. Na yeye afanye? Na yeye akafa. Wote wanakutania mbele za Mungu. Bibi kizee anapewa litaji kubwa. Mwinjilisti anapewa kadogo. Akasema hamna, wewe Yesu mimi kwambia, anasema ile injili yako aliyokuwa anaiombea ni huyu. Ndio maana muda ulipoisha wa kukaa duniani na wewe tumekukatiza usiendelee. Maana ulikuwa huwezi kuomba, aliyekuwa anakuombea ni huyu. Baba, naomba nyumba. Sema amina. Mungu anaangalia wewe anaomba kazi yake kanisani ni ipi? Yeye kanisani hana kazi, ni kusinzia sinzia tu. Huyu hastahili kupewa nyumba maana hana nini? Sijui mnanielewa? Ninaelewa vizuri. Mmeona lile somo lilivyokaa vizuri sasa. Huku mwishoni ni finishing, ni padogo sana. Pana mambo mazito. Kila mtu ajitume. Sema amina. Jamani, tuna ujenzi, tuna ujenzi na jembe kwenye nyumba ya Mungu na Bwana Yesu, ninaomba ka pikipiki sasa kakutembelea. Kanisa letu liko mbali na kwenye ujenzi na mimi naenda. Tayari Mungu hamupi mshirika negligence. Mzembe, jobless, asiyekuwa na kazi kanisani. Sema amina. Wewe kazi yako kanisani ni ipi? Unaweza kuimbisha hata pambio? Kwaya unaimbaga? Unaimba kwa nguvu. Sema amina. Mathayo 19 mstari wa 27. Wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu, akamwambia Yesu, we Bwana ulituachisha kuvua samaki, sisi wengine tulikuwa wezi, akina Mathayo hao, tulikuwa tuna vyeti vyetu na vya serikali. Sasa bado tutapeleka huko mara kule mara kule, wake tumeacha miji tumetelekeza. Hivi utatulipa nini basi? Hivi jamaa ilikuwa inajua their justice. Walikuwa wanajua haki yao. Wakadai haki mbele za nani? Kuna wengine kabla mjaokoka hapa mlikuwa mnauza ugoro, mnaweza kuwa na milioni 20, wengine wezi, hivyo hivyo kila mtu vyake vyake. Tupo sasa. Sasa baada ya kuokoka hivyo vitu havipatikani, wakati itakuwa ukiokoka viongezeke maradufu. Ni kweli? Kwa nini? Daini haki zenu kwenye maombi ya mahitaji kwa kuitamka kazi unayoifanya kanisani mbele za nani? Mchungaji, umeliona hili jambo lilivyo? Sasa nyinyi ni zaidi. Wazazi wangu, kama hamjadai, nyinyi mna vitu hivyo, mna posho, mna mshahara, mna marupurupu. Watu hao nyinyi mupo.
Tunaona juzi baba nilikuwa nakwambia kuna mtu amerusha hela kwenye simu yangu. Hivi ni nani? Hii ni posho, ni mshahara, ni marupurupu? Maneno mengi. Huo hayo marupurupu letu. Nasema kweli ya watangazaji. Mama tafuta mwenye hela ni nani? Sasa tunazila nyama kwa jina la Yesu. Sema amina. Nani ambaye hana kazi kanisani? Huna kazi yote kanisani, nyosha mkono tukuchagulie. Kazi ni nyingi. Nyosha. Kila mtu ana kazi hapo. Safi. Simama. Njoo. Kazi hapa bwana ni nyingi. Kuna za kuombea wagonjwa, kuna za kuombea wafungwa, kuna za kuombea matajiri waokoke, kuna za kuombea warokole wapya, kuna za kulisha wachungaji, kuna za kutembelea yatima, kuna za kwenda kuangalia wafungwa magerezani, kuna kazi ya kufadhili mikutano, kuna kazi ya kununulia nguo watoto wadogo. Sasa utajichagua kwenye hizo, nataka ipi? Au nataka ombe kwanza Mungu akupe, au nataka kuwa mchungaji, mwinjilisti? Manabii siku hizi wako wengi wa uongo na wa Yesu lakini wapo. Kwa hiyo umeziona hizo kazi ni nyingi. Kuna kazi za kunyamazisha watoto wasipige kelele wapi? Yaani wewe Jumapili unakuja na mfuko wa pipi, zile pipi 200 unakaa nao kule nje. Jamani mle pipi msipige kelele. Ibada inafanya. Hiyo nayo ni nini? Halafu unapofika kwenye mama sema, baba mimi kazi yangu kule kanisani naendaga na pipi kuwanyamazisha watoto waendelee kula raha ya pipi ili wasipige kelele, ibada ifanyike. Ndio unapeleka lile ombi langu. Sasa kwa kazi hiyo hitaji langu naomba magari 7. Mungu atatoa. Umeelewa? Sasa nimekutajia kazi nyingi. Tafuta hii mojawapo ya hizo ufanye. Au kama ni kupiga deki kanisani sawa. Kuna jamaa mmoja kule Ulaya alikuwa ni mchungaji, ni shemasi na ni rais. Siku ya Jumapili unakuta mlangoni ni rais, ni shemasi, anapanga watu. Ibada kisha ofisini ni mheshimiwa. Tafuta kazi ziko nzuri, kunyamazisha watoto, kwenda kutazama wafungwa, wajane. Yaani ziko nyingi, Mama Rose usishangae. Kazi ni nyingi, sio kuimba tu. Unaweza ukaomba hata kazi tatu. Unataka hivi? Kuombea wafungwa, wachawi waokoke, waliokoka, kuombea wachungaji, kulisha wachungaji, kufagia kanisani, kufadhili mikutano, kwenda kupalilia uwanja wa kanisa, yatima, wajane, vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukaviweza ili upate sababu ya kuombea mbele za nani. Sasa usichague haraka haraka, maana ukitamka tu mimi hii inataka kuifanya mpaka Yesu atakapofanyaje, kesho utakuwepo. Sasa neno kakae, alafu usiku wa saa 7 mwambie Yesu, hivi nijichague kazi gani? Kesho uje na majibu. Na mke unaye, na yeye mtafutie kazi, na yeye muhimu. Wa Sunday yeye ana kazi. Na wewe tafuta mwambie wewe mtafutie kazi vile tofauti na uchungaji na uinjilisti. Mpange ya kuchagulie kazi. Kama ni deki basi unakuja unafagia kanisani basi. We, siku moja niliosha vyombo kwa mchungaji kule Kibondo. Nimehubiri Jumapili nikasema jamani mimi leo ni zamu yangu kuchota maji na suti yangu na kuosha vyombo. Kanisa lililia. Huwezi ukachota mgeni. Nikasema nyinyi hamjajuaga bado. Bwana nilibeba ndoo ya lita 20 na suti yangu. Kama ya 300,000 zile miaka na baka masuti na ndoo ya lita 20. Ukatokea rubini mmoja ukasema na mimi nakusindikiza na ndoo ya lita 10. Kwani saliolewa siku ile ile kwa jina la Mtakatifu Yesu akapata na mchumba. Kuna ajira ziko aina hizi. Kuna walioajiriwa na serikali ya duniani, kuna walioajiriwa na serikali kuu. Mshahara wake sasa unaweza kuwa ni kazi ya kuombea wafungwa, mshahara wake magari mengi. Sasa usikutane na ile mihubiri miongo misakahela, Bwana atakuinua. Atakuinuaje huna kazi? Asiyefanya kazi na sifanye. Asiyefanya kazi hapewi, maana yake jibu ni hilo. Na nani? Alimaye chakula atakuwa na mazao mengi na atakuwa na vitu vya thamani sebuleni mwake. Asiyefanya kazi atakuwa na umaskini wa kufanyaje? Wa kumtosha. Basi kama huna shamba tafuta kazi kanisani. Amina. You're the first point. Hitimisho. Sehemu ya pili ambayo inaambatana na hitimisho. Sehemu ya pili ni maombi ya madai kwa kile ulichokitenda mbele za Mungu. Narudia, sehemu ya pili Ni maombi ya mahitaji, lakini yaliyo kwenye mfumo madawa. Usiende kuomba kabla hujajichunguza ukajitafuta, nimetenda kitu gani kwa Mungu. Mfano, unapendaga kupeleka mchele kwa mchungaji, unalishaga yatima, wajane unawasaidia, lelele. Yaani kuna vitu unavyovifanya kwenye jamii. Tupo sawa sawa? Hivi vitu vya kwenye jamii ndio vilimnusuru mfalme Hezekia, Mungu asimuue. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo unapofanya jambo lolote kwa masikini, kwa watu wasiojiweza, kumlisha mchungaji, sisemi mimi sio mchungaji, ndio maana najikaliaga kule nyuma. Mimi sio mchungaji, huduma zangu ni nje. Ukinileta hapa ndo panachemka kama hivi. Sema amina. Nikiwa kule nyuma mshirika, wakisema tupige deki na migangara napiga nini? Sio mshirika, ni mshirika. Lakini ukisukuma hapa nakaa kwenye nafasi yangu. Sema amina ile shida. Kwa hiyo unapofanya chochote, iwe kwenda msibani, kutembelea mgonjwa, hayo ni mengineyo unayofanya katika jamii aliyoiumba Mungu. Sasa unapokuwa na shida, unatamka kile ulichokifanya. Mungu, naomba nipate mtoto kwa sababu ninatembeleaga wagonjwa, kwa mchungaji naendaga na juisi. Unataja unayoyafanya. Tupo sawa sawa? Sasa unakuta mtu mwingine kazi yoyote hana, anafunga siku tatu. Baba Mtakatifu, naomba mchumba. Baba Mtakatifu, naomba ng'ombe. Baba Mtakatifu, naomba uniinue. Baba Mtakatifu, naomba unibariki. Na usingizi unaanza na miayo inaanza. Ukijishitoa kwenye usingizi, rudi nyumbani, maisha ni yale yale. Amen. Maombi ya mahitaji. Tunamwomba Mungu atupe haki zetu kwa kazi tunazozifanya mbele za nani? Hiyo ndio point ya mwisho ya leo. Kwa nini Mungu alipokula nyama nyumbani kwa Ibrahimu, Mungu alikulaga nini? Nyama, kanywa na maziwa, kala na siagi. Ibrahimu alishagaomba, Mungu, mke wangu azae, jamani watoto. Mungu kimya. Kuna vitu vingine Mungu kama hujamtendea kitu hafanyi. Lakini Mungu alipomaliza kula mkate, jamani, Mungu alikula ngano, kala mkate, chapati hiyo, mkate, kanywa na maziwa ya ng'ombe aliyoiumba mwenyewe, kala na nyama ya ng'ombe. Ameshiba tu, Mungu akanyanyuka. Alikula akiwa na malaika hawa. Ni Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza utaandika, sisomi. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ameshiba tu. Mungu akumwambia Ibrahimu asante kwa chakula. Yaani Mungu anashiba anasema, Ibrahimu, mke wako yuko wapi? Unasikia swali? Hakusema asante. Mke wako yuko wapi? Akasema mke wangu yuko jikoni. Sasa sikiliza. Kwa chakula nilichokula leo, mwaka kesho tarehe kama ya leo atakuwa amezaa mtoto wa kiume kwa herini. Bila Mungu kula kwa Ibrahimu yawezekana asingepata nini? Bila kutenda chochote mbele za Mungu, kwa kumsaidia masikini, wachungaji na nini, Gangara hayumo, sio mchungaji. Mungu can do anything for you. Hii ni Mithali 19 mstari wa 17. Anasema amhurumia masikini amemkopesha Mungu, naye atamlipa kwa kila tendo jema. Tusimame. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua. Hivi vijana hawa mnatafuta nani? Asogeze meza, mpo vijana? Je, yani tunafundisha nyimbo? Au niwe na watwanga na makofi? Wewe utakufa masikini. Nyosha mikono yako juu, funika macho. Mbele za Mungu dakika 5. Mwambie Mungu akupe kazi. Kama kazi yako imefubafuba, omba ichochewe. Raposhekeraba kendarabobo. Inua moyo wangu Bwana, ili mimi nizungumze nawe. Inua, inua.
Flat. Sawa yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
Hebosha, waweza wa yote, hakuna Mungu kama wewe. Anza kutafuta shida ulionayo mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nanyamazishaga watoto. Mwambie Mungu, mimi ni mwimbaji. Mwambie Mungu, mimi nafanya moja mbili tatu, nataka utende jambo hili. Anza kutafuta kazi unazozifanya mbele za Mungu, halafu peleke jambo lako, hitaji lako mbele za Mungu. Oh! Hey! Ili mimi nizungumze nawe, inua Bwana, inua, inua Bwana moyo wangu. Oh, ili mimi inua Bwana wo mioyo yetu, ili mimi nizungumze nawe, inua Bwana, oh, inua Bwana moyo wangu, ili mimi nizungumze nawe. Sema Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, niko mbele zako jioni ya leo. Mchungaji, panda madhabahuni. Sema Yesu, niko mbele zako. Sema Yesu, niko mbele zako. Panda mchungaji madhabahuni. Kila mtu apeleke shida yako mbele zako. Simama kwenye madhabahu kwa kazi unayoifanya, nyosha mikono
Glory to
kwa kazi unayoifanya,
Jesus Christ.
kwa kazi unayoifanya. Mwambie Yesu, ninahitaji jambo fulani, ninakudai kwa utumishi ulionao. Mwambie Yesu, ninakudai. Umeimba kwaya muda mrefu, umehubiri miaka mingi, umekuwa mzee wa kanisa miaka mingi. Rapora bashaka, mwambie Yesu, nitendee. Mwombe Bwana kwa kumkumbusha Yesu, Yesu, mwambie Yesu, ninafanya moja mbili tatu. Kumbushe Yesu akutendee. Kumbushe Yesu akutendee. Kumbushe Yesu akutendee. Kumbushe Yesu akutendee. Nimekupa dakika 5.
Yes.
Sema Yesu, niko hapa, ninatazama wagonjwa, ninapiga deki, ninafanya moja mbili tatu.
Yes.
Hebu sema, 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 sema,
Karabasaka.
sema.
Karabasaka. Karabasaka. Unajua una kazi yako ndani ya nyumba ya Mungu. Ina mkono wako juu wakati unasema, sema kwa bidii, tumia fursa hii.
Kama huna kazi yoyote, kama huna kazi yoyote,
Tumia fursa hii.
umelisha yatima.
Karabas. Karabas.
Mungu akala nyumbani kwa Ibrahimu akatamka, tafuta ulioyafanya, tafuta ulioyatenda, ni mazuri gani ulioyatenda katikati ya wanadamu.
Karabasaka. Karabas. Ora. Karabasaka. Karabas. Oriama. Karabasaka. Ongea mbele za Bwana sasa na kazi yako. Sasa na sharti uliopewa na ukalifanyia kazi.
Karaboshe, mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Karabas. Karabas.
Yesu, mwambie Yesu, maombi ya mahitaji ni maombi ya madai kwa kazi unazozifanya, kwa utumishi ulionao ndani ya kanisa, nje ya kanisa.
Umesikia uwepo wako sasa na watu wako Bwana. Bwana Mungu uliye hai, uliyemsikia Hezekia alipokuwa akiomba, ukasema, Yesu, kumbuka nilivyonena mbele zako na mbele za watu, nilivyonena mbele zako na mbele za watu, alisihi ukamsikia.
Mwambie Bwana kwa kazi, naomba ufanye jambo hili. Mwambie Bwana kwa kazi, naomba unipe moja mbili tatu. Mwambie Bwana kwa kazi, kwa kazi.
Jioni ya leo, e Bwana, sikia watu wako katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana kwa kazi hiyo akupe mtoto. Mwambie Bwana kwa kazi hiyo. Mwambie Bwana kwa kazi.
Mungu wetu, sikia watu wako.
Mwambie Bwana kwa kazi.
Angalia mtu hapa mwenye kazi yake, pale ulipompa kazi aliifanya, tena alifanya kwa uaminifu.
Mwambie Bwana kwa kazi hiyo ulio. Mwambie Bwana kwa kazi hiyo ulio nayo.
Bwana ukamtendea, weka alama kwake pale shetani alipomwonea.
Mwambie Bwana kwa kazi ulio nayo. Mwambie Bwana kwa kazi hiyo.
Leo shetani anaamuriwa kumwachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu kwa kazi hiyo tena, tena.
Nguvu zako Mungu na ziwe juu ya watu wako hawa, iwe juu ya mtu huyu na apate kibali machoni pako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati mtu ameinua mkono, Bwana Mungu weka alama juu ya mkono wake. Amekuwa na bidii, wakati mwingine alijitahidi, mazingira hayakuwa rafiki, lakini alikuangalia wewe kwanza, akafanya kwako kwanza. Umenena nasi jioni ya leo, yuko mtu namkumbusha jambo. Kama kuna mtu wa kutenda, basi leo kawe ndio siku ya kutenda. Uliwaangalia Habili na Kaini, ukamwangalia Habili alivyotenda na Kaini alivyotenda, kila mmoja alijibiwa sawasawa na kazi yake. Kaini alipoona namna ulivyomfanyia Habili, uso wake ulikunjamana, uso wake ulikunjamana, kaghadhabika. Lakini Mungu kutaka kumwacha, ukamwambia kama ukitenda vema utapata kibali. Baba Mungu, najua ni kiu yako kuwabariki watu wote hapa, wote Bwana, wale ambao wana kazi wamekutumikia katika mazingira mbalimbali, weka alama kwao katika jina la Yesu. Lile geti lililosimama mbele yake ninaliondoa kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine amekuwa na maombi kwa ajili ya kazi, mwingine amekuwa na maombi kwa ajili ya mtoto, mwingine amekuwa na maombi kwa ajili ya jambo fulani. Kila kikwazo kilichosimama kianze kupisha chenyewe katika jina la Yesu. Kazi yako iongee, kazi iongee, kazi iongee katika jina la Yesu Kristo. Walioandikiwa kufa, pokea kuishi kwa jina la Yesu Kristo. Walioandikiwa hatari, pokea amani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu aliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu. Umesikia Bwana, na unapoongea nasi namna hii unaendelea kutusogeza karibu ili utukumbushe kwamba bado tuna nafasi ya kutendewa. Asante Bwana kwa sababu umenena nasi jioni ya leo, umemtumia mtumishi wako, umeongea Bwana, tumesikia neno lako na likae, wala hatutalipuuza, tutalitunza Bwana, tutalitendea kazi. Tumesikia mengi, tujalie kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunajiweka tayari, tunatoka jioni ya leo tukijihesabu kuwa ni washindi kwa jina la Yesu Kristo. Tunahesabu kuwa ni washindi na shetani hawezi, shetani hawezi. Sikia mtu mmoja akisema amen. Karaba shakros. Mungu wetu uliye mwema, litukuzwe na libarikiwe jina lako. Asante kwa kuchagua kunena nasi katika siku 21. Kuna mtu anatafutwa hapa. Watu wengine wameshajizoea katika hali zao, ni watu wa kawaida, lakini siku 21, siku 21 ni siku za mtu mmoja kubadilika, ni siku za kubadilishwa. Yule ambaye ni mtu wa kawaida utamwonyesha kwamba sio wa kawaida. Ni siku za kibali. Anapatikana mtu katika siku hizi Bwana, lazima patikane mtu anayeondoka kwenye eneo moja na kwenda eneo lingine. Mtu huyo huenda ni yule pale, huenda ni binti yule pale. Oh Lord, I thank you. Endelea kuwa nasi Bwana. Tunatamani kuwa katika uwepo wako hata tunapotembea, hata tunaporejea majumbani, hata tukienda kazini. Uwepo wako Bwana na uendelee kuwa pamoja nasi. Asante kwa wote waliohudhuria, umewaleta kwa makusudi. Bwana Mungu, tazama, tutakuja mbele zako kwa sadaka. Tunaomba sadaka zetu zipate kibali machoni pako na ziwe muhuri Kwa yale tuliyojifunza. Mungu wetu mtakatifu, tutaendelea kurudi nyumbani na kesho tutakuwepo hapa tena tukitulia, ili tuendelee kupokea maelekezo juu ya miujiza tuliyopewa. E Bwana, jina lako litukuzwe na lihimidiwe milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote waseme amen. Huko tumshangilia Bwana kwa makofi mengi.